Baadhi ya vituo vya daladala vilivyojengwa kando kando ya barabara kwa ajili ya abiria kujikinga na jua ama mvua wakati wakisubiri usafiri kuelekea sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam vimegeuka masoko na wafanyabiashara ndogo ndogo na hivyo kusababisha adha kubwa kwa walengwa wa vituo hivyo. Baadhi ya wananchi wamelalamikia hali hiyo ambayo inadaiwa kuchangiwa na ongezeko kubwa la wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam ukilinganisha na ufinyu wa maeneo yaliyochangamka kwa ajili ya kufanikisha biashara zao. Wakazi hao wamesema mara nyingi sehemu za vituoni ndizo kunakuwa na wateja wengi ukilinganisha na maeneo yaliyotengwa na mamlaka husika kwa ajili ya biashara, wakitolea mfano biashara ya maji, karanga na magazeti ambazo zimeonekana kushamiri katika vituo hivyo.
Kuna sehemu maalum ya kufanyia biashara, maana tatizo kubwa hilo. Mpaka hapa kama angetafutiwa mahali sehemu ya vitendea kazi kama vile kwenye masoko, kwenye nini, au sio, ingekuwa nafuu sana kwa, au sio?
Upande wa abiria, abiria nao si wanachukulia kutokana na maisha yetu ya Kitanzania, watafanya nini? Hapo hapo wanakaa wanasubiri usafiri na wanafanya mishemishe. Na sisi tunapata mahitaji madogo madogo, au unaonaje wewe?
Hii inategemea ni hali halisi ya maisha ya Mtanzania jinsi ilivyo. Ukiangalia katika miundombinu labda ya jiji, ukiangalia namna ya hawa wafanyabiashara na wanafanya population ya watu, kwamba kusanyiko la watu ndipo napo wanapofanya nini, wanapofanya biashara.